Bwana, ni mambo mengi ambayo yamezungumzwa sana kwenye mkutano mkuu wa Simba hiyo jana, lakini jambo kubwa ambalo nimeweza kuandalia siku hii ya leo ni kuhusiana na rais wa heshima kunako klabu hiyo Mohamed Dewji. Alikuwa na ahadi mbalimbali ama malengo mbalimbali ambayo aliweza kuyaweka wazi ambayo anatamani sana kuweza kuyatimiza kunako klabu hiyo. Bwana, na jambo kubwa ambalo Mohamed Dewji ameweza kuzungumzia ni kuhusiana na suala la kuweza kujenga miundombinu ya klabu hiyo kwa maana ya kuwa na uwanja wa kucheza, lakini uwanja wa kuchezea game, lakini pia uwanja wa mazoezi pamoja na gym. Bwana, lakini cha msingi kwa wewe ambao unazidi kuifuatilia MLACHA Media, kwa wewe ambaye hujasubscribe unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujiunga na familia ya Mlacha Media na uweze kupata zile taarifa ambazo zitazidi kujiri katika upande wa kimichezo. Hasa bana, Mohamed Dewji ameweza kuwa promise wanasimba kwamba anatarajia kuweza ama kuhakikisha anajenga uwanja wa klabu hiyo, kwa maana ya kama tunavyojua kwamba Simba Sports Club wana uwanja wa mazoezi kule maeneo ya Bunju, na Mohamed Dewji anapanga eneo hilo kuweza kujenga infrastructure kwa maana ya miundo mbinu yote ambayo itahusiana na klabu hiyo ikiwemo uwanja wa kuchezea mechi, lakini pia bila kusahau uwanja wa mazoezi, gym pamoja na hosteli za wachezaji ambazo pia zitakuwa na swimming pool, lakini pia maeneo ya kuchezea pool table kwa maana ya kuwafanya wachezaji waendelee ku refresh mind. Lakini pia eneo hilo hilo pia litakuwa pia na hosteli za timu ya wanawake kwa maana ya Simba Queens, timu ya wanawake hiyo. Lakini pia eneo hilo pia anatarajia kuweka ama kujenga viwanja takribani vitano. Lakini pia hiyo jana pia waliweza kuonesha mchoro ama ramani ya eneo hilo ambalo ni la Bunju ambapo Simba wataweza kuweka miundombinu yao. Na eneo hilo bana, ukiangalia mchoro wa ramani kunako viunga vya pale Bunju bwana, itakuwa ni bonge moja la uwanja na kutakuwa kuna mazingira mazuri na yanayovutia kweli kweli. Lakini pia jambo lingine ambalo pia Mohamed Dewji aliweza kuligusia ni kuhusiana na maeneo ya makumbusho ya klabu hiyo, kwa maana maeneo ambayo yatakuwa yanaonyesha kwamba klabu ilipotokea, lakini pia ilipo sasa, lakini pia inapoelekea, kwa maana ya future ya klabu hiyo. Bwana, mpaka kufika hapo mimi sina la ziada. Ni hayo tu ambayo aliweza kujiri kunako mkutano mkuu wa Simba Sports Club, Mohamed Dewji akitoa ahadi zake hizo bwana. Lakini unajua ahadi ni kitu kingine, lakini pia kutekeleza ni kitu kingine. Na Mohamed Dewji anasema ili waweze kutekeleza suala hilo ni lazima katiba ama maboresho ya klabu hiyo yaweze kufanyika, kwa maana kama tunavyojua timu hizo zipo kwenye transformation, kwa maana mabadiliko ya wadhamini wa klabu. Kwa maana Mohamed Dewji anatarajia endapo Simba Sports Club wataweza kukamilisha transformation, kwa maana ya mabadiliko, ndipo atakapoanza ujenzi huo. Kama tunavyojua Simba Sports Club wanapambana sana kuweza kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kwenye eneo hilo la transformation. Na Mohamed Dewji ameweza kubainisha na kusema kwamba Simba Sports Club wapo katika hatua ya mwisho kabisa kuweza kukamilisha mabadiliko kunako klabu hiyo. Bwana, kama hujasubscribe bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Mlacha Media na uweze kupata zile taarifa ambazo zitazidi kujiri. Hii ni Mlacha Media, langu jina ni Innocent Mlacha, naendelea kukusukia taarifa ambazo pia utaweza kuzipata hapa hapa kunako Mlacha Media. Usibanduke, kutana wakati mwingine.